Jana Uhuru Kenyatta Muigai, mtetezi wa wanyonge, mbunge mtarajiwa wa Embakasi Central. Mimi nataka kusema hivi, ndio rafiki yangu amezungumza vizuri. Umesema Mama Ida ni mama yenu, hatujakataa. Tena ni msichana wenu, hatujakataa. But tunasema tu sisi kama jamii atupee break kidogo kama jamii. Hakuna mtu analazimia anadharau mama. But tunataka kuuliza tu kwa heshima. Mheshimiwa Uhuru Kenyatta mama yake yuko ambaye ni nyanya yangu mama Ngina. Asungumuzi kuhusu mambo ya Jubilee. Mama yangu Margaret Kenyatta asungumuzi mambo ya Jubilee. So pia mimi nakutuma kwa dada yenu. Uambie pia atupe break kwa ODM. Si ni msichana wenu? Sawa, nakutuma kwa pole. Ambia sisi pia tunaambia atupe break kwa ODM. Ya kwamba Mheshimiwa Oburu Odinga ambaye mnadharau, Oburu alikuwa mtiifu kwa ndugu yake mdogo. Unajua Kenya vijana wa siku hizi wajui ya kwamba Oburu ndio mkubwa kwa Oginga Odinga, si Raila Odinga. Na Raila na Oburu, Oburu alimchukua Raila akampea ukubwa yake. Saa hii sasa Raila yuko, mnataka kutupanga. My friend. Bwana nyinyi munaongea saa ngapi bwana? Tumekubali msichana ni yenu. Na kama ni yenu mchukue muende na tena mtafutie bwana mwingine. Kwani mnataka kutupanga saa hii? ODM kama kuna mtu ambaye anafaa kulalamika kwa ODM ni mtu mmoja tu, si hata kina Winnie. Ni mheshimiwa gavana, former governor wa Mombasa, waziri wa madini Ali Hassan Joho. Kwa sababu kama kuna mtu amesafa na mali yake ni mheshimiwa Sultan. Na zungumuzi. So watu ambao wameona ODM ni thamani ya ODM ni 10 billion. So wanaanza kukimbizana akina Oburu wakidhani hii 10 billion itaingia kwa mfuko yao. Nataka kuambia Winnie, tafuta kazi nyingine ya kufanya. Wachana na ODM. Kama unataka ODM kuja pole pole. Upangwe kwa ODM pole pole. Hakuna mtu anakukimbiza Winnie. Ba lazima Winnie ajue ya kwamba Oburu Odinga hakujichagulia mwenyewe. So nimesikia kwamba umetaja oria fulani, oh my friend. Sala nunui watu. Na Sala ana haja na bunge hili. Ijapokuwa unajua ukikuwa na maskini sana mtu akikusaidia unaona kana unanunuliwa. Hiyo ndio baya wengine. Hiyo tu ndio baya wengine. Unajua ukikuwa na maskini sana mtu anakusaidia unasema oh ananunua, unanunua wewe una nini mfano gani unanunuliwa? Oketch Salah ana haja na Jacaranda. Amekuwepo na Raila na baada atakuwa na kina Oburu na atakuwa na kina Ruto na atakuwa na kina wengine. Amekuja kitambo. ODM ameingia 207. 207 ulikuwa unatoshana aje kipindi?
Nilikuwa nimeoa bibi ya kwanza.
Wewe.
207 ulikuwa unatoshana aje?
Kano hakuna watu, achana na huyu jamaa.
Si nilikuwa nimeoa.
Kano huko iko na nini bwana?
Ulioa nani? Ulioa Menda ama ulikuwa na mwenzako?
Ati nini?
Acha puzi. So tukizungumza mambo ya Mheshimiwa Oketch Salah, Oketch aliingia ODM 207.
Nilikuwa natembea uchi Kano.
Mimi kuna wale ambao wakizungumza kwa ODM naweza rudi chini.
Kama mimi.
ODM kuna wale wameweka mali yao wakizungumza, hata mimi mwenyewe narudi chini naangalia, anasema kweli hao wako na nafasi kuzungumza. Kama Joe amenyamaza, Joe asemi Oburu ni mbaya. So wewe kwa sababu umekaa kwa kona fulani, sasa unatuambia sasa mama ako na haki kutupanga kwa ODM. Ndugu zangu, nataka kuambia wana Mombasa, unaona hii mchezo kina Winnie na anko yao wakizidi, mwawe kwa ODM, tengeneza chama yenu ya Mombasa. Ndio tuone mahali ODM inaenda. ODM wache baki na Oburu. Oburu hakujichaguliwa. Na tunaambia Sifuna. Sifuna, hii muda mingi na Kiingereza kwingi unasumbua naye watu Nairobi hii. Na kuna kitu unafanya Nairobi kama senator. Ndugu yangu 2027 Sifuna.
Arudi dala.
Kuna watu wanakudanganya hapa. Hey, Nairobi, Capital City. Utalia kwa choo Sifuna. Utalia kwa choo. Ndugu yangu, kuna watu naweza kuhesabia Nairobi hii ambayo Raila Odinga ndiye amefanya wakuu wachaguliwe. TJ Kajwang', Sifuna, Passaris, Jalas, Urero Kibira, wao wamechaguliwa.
Dala. Dala. Oh. Oh.
Au mama amechaguliwa Dagoretti, naitwa nani? Alachi. Wani Buraya kuja Makadara Ladwa. Wani wa Raila.
Eh.
Haya, tuende hapa Embakasi West. Haya ni nani Mwenje? Hao ni wa Raila.
Kijende
So Raila sasa hayuko. So tunaambia usipofanya kazi ndugu zangu, jinsi ni mhesabu. My friend, nyumbani mapema. So mtu akikuja hapa wakatusabia vitu mingi, unaniambia kwa hii chama umefanya nini? Maendeleo umefanya nini? Mambo ya ufisadi. Nataka kuambia Mheshimiwa William Ruto, kabla tuende Singapore, Mheshimiwa William Ruto, tunataka 65, 62 billion ya NYS.
Kabla tuende Singapore, I believe ya kwamba ile pesa iweze ibiwa kama rais ajui. Haiwezi.
Na imeenda tayari.
Haiwezi. Huyu jamaa angekuwa ndani.
Waligola.
Tunataka kuambia Mheshimiwa William Ruto, wachana programu ya Nyota, weka pembeni. Tunataka 62 billion pesa yetu ya Wakenya. Munasanya pesa, munapeana kwa vijana kama ya Nyota na zingine zinaibiwa kwa NYS. So kabla tuzungumze vitu zote ya ODM sijui nini, tunaambia Mheshimiwa Rais William Ruto, ule cartel wa NYS ambaye amekula 62 billion, tunataka huyu jamaa kashikwe, na asiposhikwa tutaenda kwa nyumba yake aturudishie mali yetu, na tuseme ni walikula na kina nani. Yaani Kenya tunabebeshwa mzigo, then wachache wanakaa kona fulani. Ruto, wachana na Nyota, turudisha 62 billion kwanza, wachana na Nyota kwanza, weka hiyo Nyota pembeni. Hiyo pesa imetosha kwa ajili walimu, hiyo pesa imetosha kwa ajili madaktari, hiyo pesa 62 billion. But kuna pungufu ya walimu saa hii, tuko na pungufu ya nurses, tuko na pungufu ya madaktari. Then 62 billion watu wachache tu ndio wanachukua hiyo pesa wanakula. Then tunaambiwa story, jana rais alikuwa Kasarani. Badala zungumze mambo ya corruption, yeye anatuambia mambo ya Nyota. Hatutaki 22 million 22,000 rais. Weka pembeni, rudisha 62 billion. Kwa sababu tunaambiwa kwamba hii ni siasa ya umaskini. Tuwache kudanganywa na William Ruto. Mheshimiwa Rais, mahali unaenda mbaya nitakukosoa mimi mwenyewe. Mahali utakosa usitarajia nitapigia makofi ati tuta. Hatuwezi poteza 62 billion kwa NYS. Ni nini NYS inaletelea kama Wakenya? Ni nini? Faida gani tunapata NYS? Imebaki mahali ya kuibiwa kesi. Wanaweka pesa mingi ili waibe. Naambia William Ruto, tumekufea 24 hours. Rudishe pesa yetu. Hatuwezi danganya ndugu zetu. Unajua kuna vitu zingine tunaweka jokes na hii si jokes. Ruto lazima tuambie yule mkora wa NYS. Kwa nini bado si kuenda jamaa hajashikwa? Ujiulize kwa nini hajashikwa?
Kwa nini yuko kwa nyumba, hayuko jela?
Kuna watu wanakula na hiyo pesa. Kwa nini hayuko jela sasa? Kuna watu ambao ni wakubwa ambao wamehusika na hiyo pesa.
Waligola.
So tunaambia William Ruto, sisi kama bunge la mwananchi Karani tumekupea masaa 24. Huyu jamaa kamatwe na rudishe mali yetu. Tunataka 62 billion, si million, billion. Bana, sisi wajinga bana. Mnajua 62 billion? Kama expressway tu imejengwa na 30 35 billion expressway. Basi sasa 62 mtu ana mtu mmoja chukua. Mheshimiwa Rais William Ruto, simamisha shughuli ya Nyota, simamisha shughuli yoyote. Yule mkora ambako kwake aturejeshie 62 billion. Kisha akisharejesha apelekwe Shimo la Tewa.
Anyongwe.
Bwana, hatuwezi kuwa kila siku scandal. Kila siku hatuweki mambo ya kabila. Kwa sababu gavana Wajaluo wanaiba mali yetu. Kwani wao si waizi? Kwa nini unauliza mambo ya kabila? Tunataka mtu ambaye ameiba pesa ya Mkenya. Aidha ni kabila gani, rudisha pesa. Hata siasa ya mirengo, hatunaangalia ni kabila fulani. Muizi ni muizi, akuwe kabila yako, akuwe mtoto wako ni muizi. Tunataka kuambia Mheshimiwa Ruto, siasa hii ambayo mnatuambia mambo ya empowerment na pande hii mkono ingine 62 billion inaenda. Nataka kuambia Ruto, NYS haina faida kwa Kenya. NYS ni mahali ambayo inachukuliwa pesa kisha wanasiasa wakubwa wanagawana. Inafaa ivunjwe NYS, haina faida kwetu kama Wakenya.
62 bilioni imetosha kutengeneza Talanta Stadium.
Haina. Haina faida. Hii haina faida. Twende hapa Talanta. Talanta thamani yake ilikuwa ni 45 billion. 45 modern.
Imetosha kama hiyo pesa mzima.
Imetosha kujenga stadium nyingine. Then unatuambia mtu mmoja amebeba 62 billion na ako kwake anatulia. Inamaanisha kwamba kuna godfather. Na huyo godfather anaambia Mheshimiwa Rais, ni wewe ulipewa ulipewa mandate. Tulikupea jukumu ya kulinda Mkenya na pesa yetu. Na hiyo tunakubali. Within 24 hours Rais, kama hutakamata huyu jamaa na hatarudisha pesa, tunakuja Ikulu. Raundi hakuna mchezo Ruto.
Pesa yote hiyo.
Hakuna mchezo kama hiyo.
Nako wapi?
Hatuna kaa Kenya ambayo tunaibiwa. Saa hii wazazi wanahangaika na karo ya shule. But mtu mmoja mkora amebeba pesa. So mchukue hizi pesa ya NYS mpeleke katika kwenye elimu. Ndio watoto wetu wasome bure. Saa hii kuna watoto wamepita hawajaingia kwenye nini? Hawajaingia grade 10. Lakini pesa mkora fulani mmoja anabeba pesa na gunia. Tunaambia Mheshimiwa Ruto, tunataka 62 billion Na hiyo pesa ikisharudishwa ipelekwe kwa education mara moja. Ndio mambo ya migomo ya lecturer iishe, mambo ya ukosefu ya elimu ya grade 10 ikomeshwe mara moja, mambo ya ukosefu ya daktari tumalizana nayo. Pesa ipo, but wakora. Hii uchaguzi tunaenda Mheshimiwa Ruto. Pea hao wanasiasa pesa jinsi unapea, lakini sisi wanakuwa wananchi. Ruto uko na kazi. Uko na kazi ngumu Mheshimiwa Rais. Hiyo hatukudanganyi. Uko na kazi kwetu ya kucontrol sisi. Rais uko na kazi. Uko na kazi Rais. Hii pesa mingi ambayo unapeana wanasiasa, Rais uko na kazi. Sisi haja yetu ni vitu matatu. Tunataka elimu bora, tunataka afya bora, then tunataka ajira. Vitu tatu. Zingine unaweza kula. Zingine kula.
Ukitimiza hizo tuko sawa.
Ukitimiza hizo uko sawa. Hatuna haja na barabara kwa sababu hii barabara kuna mahali tunaenda na barabara. Tupe kazi, jenga industry kwa vijana, watupate kazi. Pili, tupe afya bora, madaktari waajiriwe ya kutosha na walipe pesa nzuri.
Boresha elimu.
Tatu, boresha elimu, quality education, walimu ya kutosha na pesa ya kutosha. Hiyo matatu ukitimiza Ruto, unaenda two term. Lakini kama hujatimiza, mimi ndio nitakagua kwa debe. Huwezi kuniambia two term, walimu hawako ya kutosha, madaktari hawapo, madawa zipo. Then unatuambia express unaenda naye wapi? Kwani tunabeba kama sisi ni maiti? Tutengenezee afya. Tunataka dawa, tunataka vitu vizuri vizuri. Vitu tatu ukimaliza unaweza uza, unaweza chukua zingine kule. Afya bora, elimu bora na kazi. Vitu matatu ukishatimiza hiyo nyingine unajenga talanta. Kwani tuko na nini tunataka kufanya Kenya? Ati Talanta Stadium. Ni nini tunataka kucheza? Wachezaji wa Premier League hatuna mtu. Champions League, Championship hatuna mtu. So ni nini tunajengea talanta? Hatuja qualify hata kwa squad. Nini tunafanya? Then tunajengea kiwanja kubwa ya kufanya nini? Tunataka afya bora, elimu bora na kazi, vitu tatu. Hayo mengine ukitamisha kuja kwetu tuta mtaenda. Asante sana, Mungu awabariki.
Sawa.